Ni Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 9 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin katika kuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru, Ukweli Daima, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mwana Sports, Katakiwa Michezo na Burudani, Bingwa na gazeti Champion. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema kinara utoroshaji wanafunzi mbaroni, habari unaipata katika kurasa za ndani. Lakini Lipumba avishushia rungu vyama vinavyokiuka katiba, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wafuasi 200 Chadema wanusurika kifo, habari unaipata katika ukurasa wa 11. Bilioni 58.8 zatumika miradi ya maji Ukerewe, lakini ACT yajibu tuhuma Maalim Seif kumnadi mgombea urais Chadema. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema msajili upinzani lugha gongana, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Ugombea urais AAFP asitisha kampeni kisa ukata, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Majaliwa asema urais si mchezo, unahitaji mtu makini, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema msajili upinzani wazidi kuvutana, habari unaipata katika ukurasa wa 2. CCM yataja mikakati 6 kukabiliana na majanga, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Arusha mjini na Hai majimbo pasua kichwa kwa wapiga kura, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema CCM hatiani, Samia atangaza miaka 5 itakayobeba mambo makubwa muhimu kwa maendeleo ya nchi. Lakini asema serikali itajenga madaraja makubwa 14 huku mtandao wa barabara za lami za kisasa ukigusa kila mkoa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Hofu ya kugaragazwa na CCM, uchu wa ruzuku vyatikisa upinzani, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Pinda aanika mambo makuu 4 yanayoipaisha CCM, habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema ACT Wazalendo yajibu barua ya msajili wa vyama, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mchungaji wenzake 550 waomba kibali kuishitaki Rita, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lissu sasa atamani ushindi wa kimbunga, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 katika nakala hii ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema serikali yasema miradi yote iko ndani ya budget, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini bilioni 59 zatumika kumtua mama ndoo, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dr. Shein asema kuna maisha baada ya uchaguzi, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa nasema Yanga yavamia uwanja Kibabe na Mungu FC inavyozama, lakini mkiteleza tu mnakula zambavu. Mbinu hizi kumaliza kazi yote. Naye Samatta awaibua wabongo Uturuki. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwanasport. Gazeti Bingwa katika kurasa za mbele za michezo na burudani, habari kubwa nasema Chama aende Yanga atampasia nani? Manara afichua jinsi Bwalya alivyokataa mamilioni ya Jangwani kisa jezi ya Msimbazi tu. Amtaja mchezaji mpya aliyewatoa jasho kumsajili, si Morrison ni mzawa. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Yanga yafanya kufuru. Habari pia unajipatia kwa ukaribu zaidi ukijipatia nakala yako ya Bingwa. Gazeti Champion katika kurasa za mbele, habari kubwa nasema Simba yasema Chama anauzwa bilioni 2, lakini Mukoko Kisinda watajwa Simba. Manara afunguka nafasi zao Msimbazi, striker mpya Azam FC ajumuishwa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Majira katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa nasema Simba yasema Gwambina njooni na heshima, lakini rasmi ujenzi wa miradi Kigamboni Tanga kuanza Oktoba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa inasema maajabu ya KMC kwa Simba Yanga, lakini Watanzania Uturuki kumpokea Samatta. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema mastraika Yanga kubadilika Jumapili, lakini Rais CAF aikubali Simba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru Vijijini katika kurasa za nyuma, habari kubwa inasema Sven heshima Simba nao Mtibwa Sugar yatamba kuipasua Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru Vijijini. Mtanzania katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa nasema Simba yafichua siri ya Chama na Bwalya. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania, fikra ya kinifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo linatufungia magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa nasema Shime akunwa na kiwango Tanzanite, lakini Yanga yaifuata Mtibwa kwa tahadhari. Habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutahiga. Nikutakie siku njema.